Lakini michezo ni ajira. Kwa hiyo juhudi za mbunge, juhudi za chama cha mpira wa miguu, manake zinakwenda kutengeneza ajira kwenu.
Lengo la Tulia Trust kuwekeza kwenye mpira au kwenye vilabu hivi, kwanza tunaamini kwamba michezo ni sehemu ya ajira, ni mazoezi, ni undugu, ni ujamaa. Na sisi kama Tulia Trust tunawekeza kwa kasi kwa sababu tunatamani kuona vijana wana shughuli ya kufanya. Kama umekosa ajira kuajiliwa basi serikalini, utajiajiri wewe kwa nguvu zako kama hivi kucheza mpira. Kama Tulia Trust tunatamani kuona kwamba vijana wengi wanakuwa na ajira na shughuli ya kufanya, lakini kwa namna nyingine tena tunasaidia wajasiriamali wadogo wadogo kupata vipato, kwa sababu uwanja huu kinavyoanza mashindano kama haya kunakuwa na biashara mbalimbali, wamama wanafanya biashara, wakina baba wanafanya biashara, wakina kaka biashara ndogo ndogo, na wengi wanapata vipato. Kwa hiyo kuanzisha mashindano haya ni fursa kwa kila mtu.
Kama mimi nimetoka airport, baada ya kusikia mashindano kama haya, nimeamua na mimi nije nifanye biashara huko, sababu ni sehemu ya mkusanyiko wa watu. Unapokuja kufanya biashara kama sehemu hii, unaambulia chochote, kwa sababu watu wanakuwa ni wengi kutoka sehemu mbalimbali. Mimi ni mara nyingi waga nazunguka nikisikia tu huku, nipo Mwenge, nipo. Unapokuwa kwenye watu kama hivi, biashara kidogo inatoka. Inatoka, ni tofauti ya ile ya kuzunguka. Unapokuta watu wengi, unaweza ukafika sehemu ukauza kwa papo kwa papo 5,000, 6,000 sehemu moja, kwa sababu unakuta watu wamekusanyika. Mimi kwanza nampongeza kwa sababu mashindano haya yanatupa ajira sisi.
Tunashukuru kwa mashindano ya mama yetu Tulia, Dr. Tulia Ackson. Tunampongeza kwa kutuletea mashindano hayo kwa sababu tunapata fursa kwa sisi akina mama wajasiriamali wadogo wadogo, na sisi huwa tunapata fursa kubwa sana kupitia yeye Dr. Tulia Ackson.
Mpira ukiwepo, ukitokea maeneo haya, huwa tunanufaika sana na kipato kinapanda sana kuliko vile ambavyo tunauza labda stendi au sehemu mbalimbali, lakini kipato kinakuwa chini na kuwa tofauti na ambavyo tunauza hapa, kwa sababu hapa watu wanakuwa ni wengi kuliko na watu wametoka sehemu mbalimbali. Mtu anavyoangalia mpira hapo anaburudika, anavyokula matunda nini, mpira unaendelea, mchezo unaendelea kwenda vizuri.
Hizi nimehamia humu ndani kuuza mahindi kwa sababu huwaga nanufaika kwa sababu ya mkusanyiko wa watu kwenye mashindano ya Tulia. Biashara yangu huwaga nanufaika nikiwa nauza humu ndani, huwaga napata faida zaidi, yani zaidi na huko nje ninavyokuwa nauza.